Kumekuwa na ile video clip ambayo inamwonyesha Diamond akiwa na dada yetu Zuhura wakiwa chumbani, na maongezi bwana yalikuwa ni kama vile ambavyo watu walikuwa wanaona kwamba Zuchu bwana anahitaji kwenda kufanya surgery ya maziwa, yani matiti. Sasa kwa upande wa kitu ambacho watu wengi sana wameweza kumsifia Diamond, na bila shaka ameweza kuonekana kwamba yeye ni mtu ambaye anaongea ukweli na anamtakia maisha mazuri bidada Zuhura, kwa sababu kwa kitu ambacho Zuchu alikuwa anahitaji ni kwamba Diamond aweze kumlipia akafanya surgery ya maziwa, yani surgery ya matiti, ili mradi yaweze kuwa makubwa. Sasa bwana, kwa kile ambacho bila shaka mashabiki wameweza kuvutiwa na majibu ya Diamond ni kuhusiana kwamba Diamond ameweza kusema kwamba yani kiuhalisia na kiukweli ni kwamba yani kesho na kesho kutwa anaweza akaja kupata kansa. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia hahitaji kuweza kupata zile air za masuala ya hospitali. Lakini kwa upande wa bidada Zuhura binti Zuchu ambaye ni kana kwamba anaona pengine labda Diamond anamfanyia figisu au anamuonea, lakini ukweli ni kwamba kwa kile ambacho kimeweza kuongelewa na hata video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana ikiwa Diamond na Zuchu akiwa anazungumzia swala hilo wakiwa chumbani, lakini hapo ndo credit kubwa sana zimeweza kwenda kwa Diamond na kuonekana kwamba still bado anampenda, lakini pia anamheshimu na kuweza kumtakia maisha mazuri, na ndio maana hahitaji mwanamke wake wa aina yote kuweza kufanya surgery, kwa sababu kuna issue ambayo unaambiwa Diamond aliweza kukasirika sana baada ya ex wake Tanasha Donna kuweza kufanya surgery ya mdomo, na ndio maana pia hata ukaribu kidogo umeweza kupungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu unaambiwa Diamond amekuwa akichukia sana wanawake ambao wamekuwa wakifanya plastic surgery, yani aina yoyote ya surgery amekuwa akichukia kwa wapenzi wake, yani haijalishi hata kama ni ex, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye hapendelei swala hilo. Bwana, cha msingi ni kustay connected na Hatuboi Media. For reference, it's just going to the Instagram site ili mradi uzidi kupata zile update.